Jana namwahidi kwamba tutampa ushirikiano endapo Mwenyezi Mungu akimtangulia, na vile vile namuombea Mama Samia kura, watu wajitokeze tarehe 29 Oktoba tuweze kumsupport rais wetu ili aweze kutuletea maendeleo pale alipoishia, aweze kuendeleza mazuri ambayo tunayatarajia. Mimi kama kijana nitahamasisha vijana wenzangu na hata wazee na kina mama tujitokeze. Kura ni kura, ili kwa vile tumemwamini, tumempitisha, hakuna mpinzani aliyejitokeza. Kwa hiyo tutahamasishana wote ili tuweze kumpigia kura za ndio aweze kushinda na aendelee kuitetea ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Benta Abel John. Nimesikia hotuba ya mbunge, ila cha kwanza kwa wana mama tuna changamoto ya maji. Hatulali usiku kwa ajili ya maji. Cha pili, tunahitaji umeme usambae kila kituo, kila vituo vya vitongoji. Cha tatu, tunahitaji barabara ziwe nzuri, mabarabara yapite vizuri ya kutoka Nyamagaro kwenda Busurwa, kutoka Mwarango kwenda Busanga, naunganisha Mwarango Nyamwaga mpaka Busanga kwenda Rwangenyo, hatuna mabarabara. Sasa tunahitaji hayo mambo matatu, tunahitaji sana kwa mbunge wetu. Sisi tunampenda na kura atazipata za kutosha, na Samia na madiwani.
Tunamuomba mheshimiwa mbunge angalau pale alipoishia aendeleze hapo alipoishia, angalau wananchi wapate maendeleo kwa sababu anampenda sana, pia anampenda Mama Samia sana na diwani anampenda sana.
Katika vipaumbele vyetu ni upatikanaji wa umeme kwenye vitongoji. Vipo vitongoji kadhaa hapa havina umeme. Kitongoji cha Siku hakina umeme. Ukienda Ronginyi pale vitongoji kibao havina umeme. Hapa Manila vitongoji havina umeme. Ukienda kijiji cha Nyarombo hakuna umeme. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya Daktari Samia wamesema kwamba sasa maji yanakwenda kupatikana kwenye vitongoji vyetu vyote. Nyamtinga wewe. Lakini la pili ambalo nataka niwaambie, la tatu, ni juu ya barabara hii tunayoipita. Juu ya barabara hii tunayoipita. Malengo yetu barabara hii ya TARURA sasa ni kwenda kuhakikisha barabara hii inabadilishwa na kwenda TANROADS ili iweze kupitika sawa sawa. Haya matatu ndugu zangu ndio vipaumbele mnavyokwenda kuanza navyo. Ninaomba mwende na haya matatu kama sehemu ya kushughulika nayo. Na baada ya hapo sasa najua mna changamoto ya barabara Rwangenyi, nayo tutaifanyia kazi kwa wakati ili tuweze kumalizana nayo.
Naitwa Justin Rugenyo Sede, ni katibu wa mgombea ubunge jimbo la Rorya, na tumekuwepo na mwendelezo wa kampeni zetu katika kata mbalimbali. Baada ya uzinduzi tarehe 13 tumekuwa kata ya Kiangasaga, kata ya Nyamagaro, na leo tarehe 17 tuko kata ya Nyamtinga. Kesho tarehe 18 kampeni zitaendelea katika kata za Bukwe pamoja na Korio kabla ya tarehe 19 kuwa kata ya Roche. Tutaendelea kupashana habari namna ratiba zetu zinavyoendelea. Asanteni sana na karibuni katika kampeni za wagombea wetu.